Sisi wana bonde la Uyole, sisi wana Mbeya mjini, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea madarasa 92 bilioni 1.84 kwa ajili ya kujenga madarasa kwenye shule zetu za sekondari. Hilo linatuondolea wana Mbeya mjini kutoa michango ya hapa na pale ili watoto wetu waingie kwa awamu moja kwenye shule za sekondari. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaomba utupelekee salamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hili eneo la elimu, shukrani hizo ni za ujenzi wa hayo madarasa, lakini sisi wana Mbeya madarasa hayo yanatosha kwa kata 29. Kuna kata ambazo hazina sekondari. Na hapa amezungumza Mheshimiwa, ameeleza kuhusu fedha milioni 600 zitakazokuja kwa ajili ya kata yetu ya Iziwa ambayo haina shule ya sekondari. Na hizo tunaomba upelekee salamu Mheshimiwa Rais. Lakini tunazo kata zingine ambazo hazina shule za sekondari, nazo tunaomba umpelekee. Hapo nitakuwa nimepeleka shukrani, lakini pia na changamoto tulizonazo. Kata zetu ambazo hazina shule za sekondari, ambazo changamoto ni kubwa kuliko kata zingine, kata ya Itagano, kata ya Itende. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utupelekee salamu, tunaomba shule za sekondari kwenye kata hizi mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto ya barabara hapa Mbeya mjini na hilo ni jambo la pili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze na barabara kuu ambayo mkuu wa mkoa amezungumza, inatokea Igawa, lakini sisi wana Mbeya leo madamu huko kwetu, wacha tuzungumze mambo ya Mbeya. Kuanzia Mlima Nyoka mpaka njia panda ya airport tunahitaji bilioni zaidi ya 150. Barabara yetu hii ijengwe njia nne kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66 inavyosema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba utupelekee salamu hizo kwa Mheshimiwa Rais. Tunaomba barabara ya njia nne kuanzia Mlima Nyoka mpaka njia panda airport. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ni barabara kuu, lakini barabara zetu za mitaa hapa Mbeya mjini zimejaa vumbi, pamoja na kwamba sisi ni jiji. Bonde hili la Uyole, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kata 13. Katika kata 13 hakuna kata hata moja yenye mtaa wenye lami. Sasa hivi hapa nyuma tu kidogo ndio tuna lami ambayo ni mita 300, yaani bonde wote unaotuona hapa na ndugu zetu waliobaki nyumbani, sehemu pekee tunayoenda kupigia picha ni hapo nyuma kuna mita 300 za lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vumbi imejaa Mbeya mjini, tunaomba utupelekee salamu za changamoto hii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati nikizungumza kuhusu hii barabara na miundombinu mingine, niruhusu nimalize kwenye eneo hili la barabara na daraja la Mwasanga Tembela. Daraja lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, liliua watu 5 mwaka 2019. Mpaka ninapozungumza na wewe halijajengwa. Tumefuatilia TARURA, tumefuatilia TANROADS, tutatamani sana kupata majibu, daraja hili litajengwa lini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, niondoke kwenye eneo la miundombinu kwa sababu changamoto zetu ni nyingi. Sisi wana bonde la Uyole, sisi wana Mbeya ni wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto kubwa ya mbolea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bei ya mbolea imekuwa kubwa sana. Mbolea ya kupandia shida, mbolea ya kukuzia shida. Sisi sasa hivi tumeshatayarisha mashamba yetu, lakini hatuelewi yale mashamba tuliyotayarisha kama tutaweza kupanda na pia kukuza mazao yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sema neno moja, sisi wana Mbeya tupone kwenye eneo la mbolea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wangu ni mfinyu, lakini niseme jambo lingine. Sisi wana Mbeya mjini, sisi wana Uyole, wakati wa kampeni mwaka jana tuliahidiwa kwamba tutapata halmashauri ya manispaa ya Uyole. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa halmashauri tumeshamaliza ya kwetu yanayopaswa kufanya. Tunasubiri maamuzi ya huko juu Waziri Mkuu, mambo ya kuyazungumza yako mengi. Hawa ndugu unaowaona hapa wanazo changamoto nyingi. Kwa sababu ya muda wangu ni finyu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha alizotuletea kwenye eneo la maji, lakini iko mitaa mbalimbali ambayo kwa sababu ya muda sitaweza kuitaja ina changamoto ya maji. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ule mradi wa Twila ambao unatarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha, basi uende haraka ukamilike ili mitaa yetu yote sisi wana Uyole, sisi wana Mbeya mjini ipate maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo nimalizie kwa kushukuru sana. Mbeya mjini tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, sasa kituo cha afya cha Igawilo kimebadilishwa kuwa hospitali ya wilaya. Tumeletewa fedha nyingi sana pale, zaidi ya bilioni 1.6, majengo yamesimama. Na leo hapa amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tunaletewa bilioni 2.2 nyingine ili hospitali yetu ikamilike. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu za shukrani. Lakini hapa tulipo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo hii ni kata ya Itezi. Tunahitaji kituo cha afya sisi kama kata. Tunao watu wengi sana hapa Itezi. Hawa unaowaona ni wachache sana, lakini tuko wengi mno. Na hapo barabarani, mkono wako wa kulia ukiwa unaenda mjini, hapo tunayo zahanati. Tunatamani zahanati hiyo iwe kituo cha afya. Lakini hata hivyo, hata hiyo zahanati, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri yuko hapa, haijaanza kazi bado. Sisi Wanaitezi tunaenda mwendo mrefu kwenda kutibiwa. Ndugu zangu, muda wangu ni mfupi, lakini nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuwasalimu ndugu zangu.